He, watu wa kuenda choo na maji, watu wa kuenda choo na tishu. Hii ndio sasa wife material. Hii ndio sasa wife material. Hii ndio sasa ndoa ya 50-50. Hii ndio sasa ndoa ya kusoma kwa shule. Hii ndio sasa ndoa ya kusoma kwa social media. Hii ndio ndoa sasa ya kusoma kwa Europe, US, Canada. Hii sasa ndio ndoa ya masomo yako. Hii ndio sasa ndoa ya classic. Hii ndio sasa ndoa watu ambao wanajua ndoa. Huyu ndio ndoa. Hebu imagine. Huyu ni bibi ya mtu bila amevaa, ako kwa bar, ako kwa club, au ako kwa party, ako kwa sherehe. Saa hiyo ni usiku na ako na mtoto mdogo. Saa hii mtoto ni bwana ndo anachunga mtoto au ni maid ndo anachunga mtoto? Ni nani nakaa na mtoto usiku? So hii ndio ndoa anasema 50-50. Bwana unachunga mtoto, bibi anachunga mtoto. Bwana akakaa kazi, bibi nalala. Ndio hii. So sasa hii imewacha bwana yake mtoto. Yako kwa bar, ako kwa club, ako kwa party. Hizi ndio sasa love watu nataka. Hii ndio sasa wife material. Hii ndio sasa bibi amesoma. Hii sasa ndio bibi amesoma quality ya ndoa. Huu ndio sasa bibi amejua haki yake. Hii ndio sasa haki ambao watu wa kuenda choo na tishu wanatuambia hii ndio sasa haki. Hii ndio sasa ndoa. Huyu ndio sasa amejua sheria ya ndoa. Huyu ndio amejua haki ya ndoa. Na si namsomea yeye hii video kwa sababu nimeona iko kwa public demand, ndio maana naongea. Kama ingekuwa private singeona. So kuna wengi kama yeye, si yeye peke yake. Wamewacha bibwana zao kwa nyumba, wameenda party, wameenda club usiku, na angalia bila navaa, na ni bibi ya mtu. Tena kuna mtoto mdogo. Mtoto amewacha bwana, au amewacha mfanyakazi. Huwa ameenda kazi. Niseme kazi yake ni ya baa, ameenda kazi. Kazi yake ni usanii, ameenda kazi. So hii ndio maisha unataka wanaume waishi. Hii ndio maisha saa ingine unaambia Waislamu ambao wanafunga buibui, wanafunga ninja, wanabai nini, wanafichwa, wanateswa. So unataka Waislamu pia wakuwe hivi. Wakristo hajui ndoa ni nini. Wakristo hajui ndoa ni nini. Wakristo hajui haki ya ndoa ni nini. Wakristo hajui sheria ya ndoa ni nini. Hawa wanajua tu ni ndoa ndoa hivyo, hajui sheria ya ndoa ni nini. Sasa angalia, bibi ya mtu ako kwa club, au ako kwa party, anakunywa pombe, mtoto amewachia bibi bwana, mtoto amewachia mfanyikazi. Hebu niambie, hii ndio maisha watu wanaishi? Hai. Hani imagine bibi yako anafanya hii kitu kwa sababu ni kutafuta pesa. Hii ndio kutafuta pesa. Mwanamke atafute, mwanaume atafute, tusaidiane, tujenge society. Watoto hajui unalelewa na nani. Mfanyikazi hujui tabia yake ni gani. Hujui.